Hello, natumai mubuheri wa afya wakati huu ambapo tena tunakutana katika kipindi chetu cha Kiswahili. Wacha nikaweze kuchukua fursa hii nikaweze kuwakaribisheni kwa mara nyingine katika chaneli yetu ya BRIAN'SAKADEMI. Leo ningependa tukaweze kuangazia sehemu ambayo hutatiza wengi sana, ino sehemu ya vivumishi. Na tutazamia sana kuhusu sehemu tatanishi vivumishi vya pekee au halisi. Kwa hivyo, ni vyema tukaweza kufahamu maana ya neno kivumishi. Kwa wingi ni vivumishi katika ngeli ya kivi. Vivumishi tunapata kwamba ni maneno ambayo huelezea tabia, sura, hali au jinsi mtu au kitu kinavyoonekana. Kwa kifupi tunasema kwamba ni maneno ambayo hutoa sifa zaidi kuhusu ile nomino. Maneno ambayo hutoa sifa zaidi au hutuarifu zaidi kuhusu nomino. Huo ndio ama maana yake ya kivumishi. Kwa hivyo, nitaenda moja kwa moja kwa sehemu ya vivumishi vya pekee au halisi. Na tunapata kwamba vivumishi vya pekee au halisi ni vivumishi vinavyotumiwa kwa njia ya pekee. Yaani kila kivumishi huwa na matumizi mahususi mbali na kingine, na huwa na mizizi ote, o-ote, enye, enyewe na ingine. Kwa hivyo utaniruhusu nikaweze kwenda moja kwa moja kwa kivumishi cha pekee ambacho mzizi wake ni ote. Kwa hivyo ote hutumiwa kwa maana ya bila kuacha kitu, bila kuacha kitu. Yaani kitu kizima kinachozungumziwa bila kubakisha. Hubakishi chochote, huwa unachukua kila kitu ambacho unakizungumzia. Na mfano tunapata kwamba vikapu vyote vitauzwa kesho. Vikapu vyote vitauzwa kesho. Hapo hamna kikapu chochote ambacho kitabakia. Iwapo ni vikapu 9, basi vyote 9 vitauzwa, hata kimoja hakitasalia. Sentensi ya pili inasema minazi yote imekatwa. Kwa hivyo ile miti ya minazi iwapo ni 7, 5, yote kwa jumla itaangushwa chini, hakuna mti wowote ambao utasalia. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya ote katika aina hii ya vivumishi halisi au vivumishi vya pekee. Twende kwa kivumishi ambacho mzizi wake ni o-ote. O-ote. Na o-ote tunapata kwamba hutumiwa kwa maana ya bila kubagua, bila kubagua. Yaani kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua kitu miongoni mwa vingine. Na utapata kwamba mifano katika sentensi, nunua tunda lolote ulitakalo. Nunua tunda lolote ulitakalo. Utapata kwamba pengine kuna tunda la tufaha, kuna embe, kuna avocado, kuna papai. Kwa hivyo kati ya haya matunda utapata kwamba anaruhusiwa kununua tunda lile ambalo anapendelea. Iwapo anapenda embe, basi atanunua embe. Kwa hivyo hajapatiwa chaguo, yeye ndiye atakayechagua kile ambacho atanunua. Sentensi ya pili inasema chakula chochote kitafaa kwa sasa. Iwapo ni sima, iwapo ni chai, iwapo ni ugali, chochote kile ambacho kitapatikana kitafaa. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya o-ote, o-ote kama kivumishi cha pekee au halisi. Twende kwa sehemu nyingine ya kivumishi halisi ambacho mzizi wake ni enye. Mzizi ni enye. Tunapata kwamba enye hutumiwa kwa maana ya kumiliki au kuwa na kitu au hali. Unamiliki kitu au Kuwa na kitu au hali fulani inayorejelewa. Na kivumishi enye hufuatwa na nomino. Kwa hivyo katika sentensi ambayo imetumia kivumishi enye, utapata kwamba baada ya kivumishi hiki enye kuna nomino ambayo hufuata. Kwa mfano, nguo zenye maua zinavutia. Nguo zenye maua zinavutia. Kwa hivyo utapata kwamba zenye ni kivumishi cha pekee na maua ni nomino. Kwa hivyo hapo tuna zungumzia dhana ya kumiliki. Kumiliki. Nguo zinamiliki maua. Haya maua yanapatikana kwa nguo, kwa hivyo ni zenye maua. Kisha mlima wenye fisi. Kwa hivyo mlima huu unamiliki fisi. Ukitembelea huu mlima utapata kwamba kuna fisi pale. Kwa hivyo ni mlima wenye fisi. Kwa hivyo kuna umilikaji pale. Kisha mtoto mwenye mkoba mweusi ni wangu. Mtoto mwenye mkoba mweusi. Kwa hivyo huu mkoba unamilikiwa na huyu mtoto. Kwa hivyo kuna umilikaji katika sentensi hiyo. Na hayo ndiyo matumizi ya kivumishi hiki chenye mzizi wa enye. Nitaenda kwa sehemu nyingine ya kivumishi cha halisi au pekee ambacho mzizi wake ni enyewe. Enyewe. Na tunapo enyewe hutumiwa kwa maana ya kumiliki kitu binafsi. Kumiliki kitu binafsi bila kusaidiwa. Unamiliki bila kusaidiwa. Na hutumiwa pia kusisitiza nafsi. Kusisitiza nafsi. Mifano, gari liliendeshwa na mwenyewe. Gari liliendeshwa na mwenyewe. Hapo utapata kwamba kuna dhana ya kumiliki. Mwenye gari ndiye aliyeliendesha. Kwa hivyo kuna ile dhana ya kumiliki gari. Kisha sentensi ya pili, amepika mwenyewe. Hapa ni bila kusaidiwa. Yeye ameingia pale jikoni kisha akaweza kuandaa mapishi bila usaidizi wa mtu yeyote. Kisha sentensi ya tatu inasema, mimi mwenyewe nitaenda mjini. Hapa ni kusisitiza nafsi, mimi mwenyewe. Mimi ni nafsi ya kwanza umoja. Kwa hivyo imesisitizwa na kutumia kivumishi mwenyewe. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya kivumishi chenye mzizi wa enyewe katika sentensi. Tumalizie kwa kuangazia kivumishi chenye mzizi wa ingine. Na ingine hutumika kwa maana ya badala ya, badala ya au zaidi, badala ya au zaidi. Mfano, chakula kingine kinapikwa. Chakula kingine kinapikwa. Hapa inaleta dhana ya kwamba kuna vyakula vingine ambavyo vilikuwa vishapikwa. Kwa hivyo kuna kile ambacho kinaongezewa. Kuna kile ambacho kinaongezewa. Kisha mfano wa pili, nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Ile ya kwanza imekataa kuandika, ndiposa anaagiza akaweze kusaidiwa na kalamu nyingine. Kisha kuna sentensi ya tatu ambayo inasema, Nafula amenunuliwa sare nyingine ya shule. Nafula amenunuliwa sare nyingine ya shule. Kwa hivyo hii ni dhana ya badala ya au zaidi ya. Na haya ndiyo matumizi ya vivumishi hivi vya pekee vyenye mizizi tofauti tofauti. Nakumbuka sehemu hii huchanganya walimu, huchanganya wanafunzi. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kutilia mkazo sehemu hii ya vivumishi vya pekee au halisi pamoja na matumizi yake. Asanteni kwa kutazama kipindi hiki, na iwapo huja subscribe na kusihi ukaweze kusubscribe ndiposa tukaweze kukua pamoja. Mungu awabariki na tembelea channel hii kwa mara nyingine ili ukaweze kupata mafunzo ya Kiswahili, somo la ubunifu na michezo na nasaha tafakuri za BRIAN'SAKADEMI. Asanteni sana.